BMG, PamojaDaima.
Ubovu wa baadhi ya barabara katikati ya jiji la Mwanza umeendelea kuwa kero kwa watumiaji wa barabara, hivyo mamlaka husika zimetakiwa kufanya ukarabati wa barabara hizo kwa wakati. Miongoni mwa barabara zinazolalamikiwa na wananchi ni pamoja na makutano ya barabara ya Balewa na Nkrumah katika kona ya shule ya msingi Nyanza, makutano ya barabara ya Nyerere na Pamba, barabara ya Lumumba pamoja na makutano ya barabara ya Kenyatta na Pamba. Baadhi ya watumiaji wa barabara jijini Mwanza wakiwemo bodaboda pamoja na madereva daladala wamezikumbusha mamlaka husika kuzifanyia ukarabati barabara hizo ili kuondolea adha ikiwemo uharibifu wa vyombo vya usafiri.
Nadhani serikali tunaiomba tu yani ili turekebishie, itutengenezee barabara ili tufanye kazi katika mazingira mazuri na salama. Bahati mbaya nzuri sisi bodaboda tunabeba watu wengi. Kama juzi nimebeba dada mmoja nikampeleka Seketule, alikuwa anaenda kutolewa nyuzi, alikuwa amefanyiwa operation kama siku mbili tatu zilizopita. Yaani nimembeba, nimepita naye kwenye ile barabara ya Lumumba. Yaani ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Dada analia, nikiruka tu kidogo analia. Naamini sasa hivi ni serikali makini. Naamini hili swala serikali sio kwamba hailioni, inaliona. Itafanya kazi.
Hii barabara ya Pamba yetu hii, yani kuanzia hapa tulipo, hata kama ukienda huko chini maeneo ya Kishimba kule barabara imeshalika. Ukiangalia maunganisho ya kutoka hapo nani Kenyatta Road kuja hii Pamba Road yenyewe au kuimalizia Pamba Road yenyewe kuingia Kenyatta Road ni shida. Unaona? Yaani wenye magari wanasumbuka, magari yanaharibikia pale mara kwa mara. Saa nyingine hata hapa unapopaona hapa kuna ajali huwa zinataka kutokea nyingi sana, kwa sababu unakuta mwenye gari anakwepa lile gema. Sasa anapokwepa lile gema anahamia mkono ambao sio wa kwake. Saa nyingine tena akishaona kama kuna kapikipiki ajali anakujazia tu mazima. Sasa yeye mwenyewe ndio jiongeze.
Changamoto tunaoipata barabarani, vilaka vilaka vya barabara, hususani hapo njia ya Pamba Road ya kuingia main road ya chini. Yaani hapo kila siku huwa ni pabaya zaidi, kila siku katakata spiringi, matatizo mengi na nini, tunaomba tuboreshewe.
Kero sana hii barabara, viraka vingi sana vimezidi mpaka magari yanashindwa kutembea. Unaona, unakuwa msongamano wa magari kutokana na ubovu wa barabara.
Viraka sio vya leo, ni kila mara vinatokea na vikisha tokea wanakuja wanaziba, wanafunga barabara, wanaweka viraka, baada ya siku mbili vinafumuka tena.
Akizungumza kwa njia ya simu kutoka bungeni mjini Dodoma, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amesema tayari kuna mikakati ya kukarabati na kujenga barabara korofi katika mitaa ya jiji la Mwanza, na kwamba mikakati hiyo itahusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, mitaro pamoja na taa za barabarani kwa kutumia fedha za serikali kuu kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia.
Cha msingi ni kuhakikishie tu mapema mwishoni mwa mwezi huu kazi ya ujenzi wa barabara zote hizi itaanza kwa wakati mmoja. Zote zitafukuliwa upya na kutengenezwa upya ili ziweze kuwa na uimara ambao utaendana sambamba na matengenezo tuliyoyafanya. Na mimi kama mbunge, wajibu wangu ni huo. Tunafahamu yako maeneo ambayo yanaleta kero kwa wakati fulani. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuhakikisha tunatafuta fedha hizi kutoka vyanzo mbalimbali.
Asante kwa kuitazama BMG. Mimi ni George Binagi, BMG Habari, PamojaDaima.
BMG, PamojaDaima.